Sana. Kila familia inakuwa na utaratibu wake, lakini kuna utaratibu wa kimungu ambao unafahamika, ambao baba ndo kila kitu, kwamba yeye ndio kichwa. Lakini mimi ninavyofahamu kwamba katika masuala yote yanayohusu maisha kwa ujumla, kwamba tufanye nini, kesho tuwe wapi, ni swala ambalo linahusisha watu wawili kwenye familia. Unajua hata ukiangalia kwenye uongozi kuna aina kama tatu. Kuna moja ambao ni authoritarian, kuna nyingine ambayo ni participative na nyingine ni laissez-faire. Sasa hata sisi kwenye management mara nyingi tunaangalia hiyo participative ndio inafanya kazi zaidi, sababu kila mmoja ina situation yake tofauti. Sasa mara nyingi kwa mfano mimi na mke wangu huwa tunakaa tunataka kufanya kitu fulani. Let's say kwa mfano sasa hivi tumejenga nyumba nje ya mji na tuna nyumba kule mjini, lakini ilifika mahali tu tukasema okay, sasa tunataka tukae nje ya mji, tukakubaliana. Lakini mimi sikuwa nafahamu. Kwa mfano mimi nilikuwa safari, sikuwa hapa Arusha, lakini mke wangu akanipigia simu siku moja akaniambia, baba, nimepata eneo nje ya mji. Na akawa ameenda kuangalia akasema eneo ni zuri, nikaambia proceed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafanya katika maana kwamba tunashirikiana wote katika jambo lolote, kwamba watoto wasome wapi au tufanye jambo gani au tununue labda gari au tufanye nini, lazima tunashirikiana. Haitokei tu kwamba mimi nikasema tu kesho nafanya kitu fulani, inakuwa ngumu, kwa sababu lazima mfike mahali muweze kukubaliana, kwa sababu ili ndoa iweze kuwa na furaha lazima baba na mama waweze kukubaliana katika kila kitu. Lakini ukichukua utawala ule wa kwamba mimi ndo nimeamua, kwa hiyo ndoa haitakuwa na amani. Kwa hiyo kuweza kuwa na amani katika ndoa, lazima mambo yote yale ya msingi mnataka kuyafanya lazima mshirikiane na muwe na dialogue kama baba na mama. Baba anasema labda mimi nafikiri iwe hivi, mama atasema mimi nafikiri labda iwe hivi, lakini baadaye mnafikia consensus kwamba sasa tutafanya kitu hiki hapa. Nafikiri ndio hivyo kwa kifupi.